Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pamoja na huduma ya thamani kubwa ya Hebron Media kutoka katika familia hii ya ENCC Mji wa Bwana. Ni furaha yetu kukuhudumia kwa njia hii. Na tuombe. Jehova uliye Bwana na Mungu, wewe ndiwe Alfa na wewe ndiwe Omega. Hakuna awezaye kutafiti akakujua kama wewe usipojifunua kwake. Umechagua kutuonyesha yale yaliyo ya thamani zipitazo lugha kutamkwa, ili jina lako likatukuzwe katika maisha yetu, na mema yale ya milele yaketio mkono wako wa kuume, nayo yakapate kuwa yetu sisi. Sema, elekeza, na ikawe baraka kwa kila anayefuatilia mtiririko wa maisha yake na ndoto zake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Utafanya vema kabisa kwa kule kushare na wengine, kwa kuwa ndivyo ambavyo mkono unaopanda kwa ukarimu huwa unavuna kwa ukarimu. Yako mambo ambayo haipasi kuyanyamazia, na wakati wowote unapokuwa nayo ukayanyamazia, kwako wewe inageuka kuwa jambo hilo si jambo jema kabisa. Moja ya mambo ni kama hili la kujua thamani ya maisha yako na ndoto zako. Ndoto zako ni kitu kilicho halisi, na watu wengi wamejiepusha na thamani ya yale yaliyofichika katika ndoto zao kwa sababu tu wamekosa mtafsiri au wamekosa kina cha kuelewa jinsi gani wanaweza kuenenda na hizo ndoto zao. Mungu ananituma kwako kwa njia hii ili kusudi maisha yako yasibaki katika njia panda ya kutatanika tena. Neema ile ile ambayo Mungu anaiweka juu yangu na yafunike maisha yako na kukuatamia pale ulipo, na majawabu ya mambo ya fumbo yakawe ni fungu linalokuangukia katika maisha yako. Kipindi kilichopita tumeongea kwa mkazo wote kuhusiana na zile ndoto tunazoziita ndoto za kiunabii, yani the prophetic dreams. Na nikaanza kukueleza namna ya yale mambo manne ambayo tunaita viwango tofauti vinne, yani four different dimensions ambazo hizo ndoto zinaweza kudhihirika. Kuna ndoto za aina nyingi, lakini Roho wa Mungu amenipa kuweka mkazo katika ndoto ambazo zikikutatanisha utakuwa umetatanika kweli. Unaweza kutatanika katika maisha yako na unaweza ukatatanika katika maamuzi yako kwa sababu tu ya ndoto ambayo hukuelewa jinsi gani unaweza kuifanyia maamuzi au yaliyo sahihi au yasiyokuwa sahihi. Na kwa sura hiyo tuligusa kile ambacho tulikiita kuwa ni symbolic dreams au parabolic dreams kwa kina, na nikagusa sehemu ya pili kile ambacho tunaita the actual au the real life dreams, maisha yanayoendelea, na halafu ndoto inakujia inakwambia kuna tatizo kwenu kule Mtwara au kule Mwanza, na ndoto hii inakuwa ndivyo ilivyo. Mtu huyu anataka kuolewa na huyu au kuoa huyu, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, anataka kuachana na Mariamu, na halafu malaika wa Bwana anakuja anamwambia hapana, uamuzi huo unaotaka kufanya sio sahihi. Ni ndoto zinazoonyesha kuwako kwa kile tunachokiita kuwa ni ndoto halisi, na kuna zile ndoto za kimfano. Tumegusa hayo yote, unaweza kwenda kwenye kipindi kilichopita na Mungu akakuhudumie katika hayo. Leo tunaenda kuanza na point ile namba 3, kwa kuwa mbili ziko kwenye kipindi kingine, na ile ya tatu niliita haina kina kama vile ilivyokuwa point namba 2. Hii nayo tunaita ni ndoto zinazokusudiwa Kukupatia ujumbe, yani zinakusudia kukupatia ujumbe wa moja kwa moja. Tofauti ya ndoto zinazokupatia ujumbe na ndoto zinazoashiria kuwako kwa maisha halisi yanayoendelea ni ndogo sana, kwa maana ya kwamba unaposoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 12 utatambua ya kwamba kuna namna ambayo Mungu anawataarifu hawa wanaoitwa mamajusi, the wise men, kutoka kule mashariki ya mbali. Anawataarifu kwamba msipite kwa Herode kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Watu hawa walikuwa wako honest, wako na namna ambayo hawafikiri kwamba wako katika hali ya kuviziwa au wanapelelezwa. Wao wametazama nyota, wakaona uumbaji unayemsujudia mfalme wa wafalme, wakaifuata nyota hii, na wanajua mfalme huwa akizaliwa lazima azaliwe ikulu. Wakafika ikulu kwa Herode, na kwa bahati mbaya Herode hana habari yoyote. Na mwisho wa siku akawatrick kwa kuambia, nendeni mkamtafute huyo mtoto, mtakapomuona basi mje mnipe habari. Kwa hiyo ndoto inakuja kwa lengo la kufikisha ujumbe kwao, na ujumbe unapokuwa umekuja katika ndoto, hiyo ndoto yenyewe inakuwa categorized kama ndoto ya kiunabii, kwamba umepewa ujumbe katika ndoto. Ujumbe unaweza kuwa unakuhusu wewe, ujumbe unaweza kuwa unahusu mtu mwingine, ujumbe unaweza kuwa unahusu maisha ya kundi la watu au jamii ya watu. Vyote bado huwa ni ndoto inayobeba hiyo contents tunazoziita ni contents za kiunabii. Sehemu ya nne ya ndoto hizi za kiunabii ni kile nilichokiita sasa ndio ndoto zenyewe zinazoitwa ndoto za kiunabii. Hapa kama ilivyokuwa sehemu ya kwanza ambayo nilitumia muda kidogo kuifafanua na kuielezea, nitumie muda kidogo kuifafanua point hii ya nne ambayo tunaita the actual prophetic dreams, ni ndoto halisi za kiunabii. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5 nasoma: kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikiliza sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Moja ya mambo yaliyo dhahiri katika andiko hili ni kwamba kila wakati ambapo nabii ametajwa na mwota ndoto ametajwa, mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 5 wametajwa wote wawili, nabii Na mwotaji wa ndoto, nabii na mwotaji wa ndoto, nabii na mwotaji wa ndoto. Mwotaji wa ndoto huyu anayenenwa hapa si mwotaji wa ndoto zilizoko kwenye kategori nyingine zozote. Huyu ni mwotaji wa ndoto aliye katika kapasiti ya nabii. Manake kuna namna ambayo mtu huyu mwotaji wa ndoto anapoota ndoto inakuwa ni kama nabii yuko katika kutabiri na kuhudumia watu katika namna ile ya hiyo kapasiti yake kama nabii. Hii si aina ya ndoto ambayo kila mtu anaweza kuota. Ni ndoto ambayo Mungu anaiwekea uzingativu, akikwambia kwamba weka uzingativu kwa kiwango ambacho sifa ya nabii wa kweli ambayo maandiko yanatueleza ni mtu ambaye atakuambia kitu na kitu hicho kitatokea. Na wakati Mungu akiwa ameweka hizo sifa, hii ni mojawapo tu kwamba atasema kitu na kitu hicho kitatokea, anasema mheshimuni nabii huyo. Lakini mtu akisema kitu alafu kitu hicho hakipo, basi huyo nabii amesema yaliyo yake mwenyewe. Lakini hapa kuna kiwango anasema kwamba kumbe kuna nabii na kuna mwota ndoto. Anaweza kukuambia jambo na jambo hilo likatukia kweli, lakini mwisho wa siku ajenda yake ni kuunasa moyo wako, akwambie twende tukaabudu miungu wengine. Mungu anasema nabii huyo na mwota ndoto huyo amepotoka na akatiliwe mbali kabisa kutoka katikati yenu. Hii ilikuwa ni maagizo ya Israeli. Katika siku za leo hatuwakatilii mbali kwa namna yoyote, tunamwachia Mungu awakatilie mbali yeye mwenyewe, wakati huo huo sisi tukiwa tunajiepusha na hao. Lakini weka uzingativu huu sasa, inapokuja kuwa kuna kapasiti ya huduma ya nabii na wakati huo huo kuna muota ndoto katika kapasiti hiyo hiyo, hii inamaanisha nini? Point A nimenena kwamba humaanisha kwamba muota ndoto huweza kuoperate kama mtu ambaye anafanya huduma ya nabii. Point B humaanisha kwamba huo ujumbe wenyewe unaobebwa katika ndoto hiyo humaanisha kwamba unabeba uzito ule ule sawa na ujumbe ambao ungebebwa na nabii atabirie katika sauti ya Mungu. Na si humaanisha nini? Humaanisha kuwako kwa hekima na kile tunachokiita neno la hekima na neno la maarifa kuoperate katika maisha ya mwota ndoto huyu. Weka uzingativu huu kwamba kuna karama tunayoiita neno la hekima. Karama ya neno la hekima inamwezesha mwanadamu kupata majawabu ya Mungu katika tatizo lililoko mbele yake. Yaani hasa inapokuwa katika eneo ambalo unakutana na hali iliyotata, labda watu hawa wawili wanapambana, watu hawa wawili wanazongana, na ufanyeje kutatua tatizo lao. Mungu anachukua sehemu ya ufahamu wenye majawabu, hekima yenye majawabu, ana insert ndani ya mwanadamu, na neno mwanadamu huyu anasema linakuwa majawabu kwa wale wanaotatanika. Ni kama vile kukutana na Yesu Kristo, wanamletea mwanamke ambaye amekamatwa katika tendo la uzinifu, na wanasema Musa alisema kama hawa tuwapige mawe mpaka wafe, wewe unasemaje? Yesu akainama chini, akachora chini kwa kidole chake akisema, yeyote ambaye hana dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe. Kisha akainama tena kuendelea kuchora, na alipoinua uso wake hakumwona yeyote wao. Ile tunaita ni neno la hekima linalotatua matatizo katika namna ambayo mwanadamu hakuwa anaelewa kwamba hiyo ndiyo njia inayoweza kuleta majawabu. Na neno la maarifa ni karama inayomwezesha mtu Kutembelea mambo yaliyopita. Mungu huweza kukuchukua akakupeleka kwenye area ya maisha ya mambo ambayo yamepita ya mtu au maisha yako mwenyewe, ukaota mara nyingine kwamba uko labda binti mdogo na wewe ni mama mtu mzima, labda uko na watoto na wajukuu, na alafu ukaonyeshwa kitu fulani kinatendeka au unatendewa, na usijue kwamba kwa nini naota hiki, na kumbe kuna nyakati katika maisha yako jambo hilo lilitendeka kwa uhalisi, na kule kutendeka kwa jambo hilo kwa uhalisi linaleta taabu katika majira haya. Neno la maarifa ndilo karama inayoweza kukupeleka wewe mahala ambapo ukaelewa kwamba mtu huyu juma lililopita alifanya hiki au akafanya kile, na sasa kinaleta madhara haya, kinakusudia kumuingiza kwenye tatizo hili. Hilo ni neno la maarifa. Ni neno la maarifa linalokupa mtu kujua kwamba huyu mtu hapa alipo ana tatizo la moyo, ana tatizo la figo, ana tatizo la ini, ana haya na yale, lakini jawabu lake afanyiwe hiki na aombewe katika pointi hii, au apewe rehema katika toba ya jambo hili na lile, Mungu atamuondoa katika tatizo hilo. Sasa katika hizi ambazo ni ndoto za kiunabii and the prophetic dreams, huweza kumchukua mtu akatembezwa katika neno la hekima au neno la maarifa. Mtu anapoota ndoto ile ya namna ile, unajikuta kwamba umetembelea mahala pa jambo lile ambalo pengine katika maisha ya kawaida linakutatanisha, ukalitembelea katika ulimwengu wa roho na Mungu akakuonyesha jawabu au suluhisho la kile kinachokutatiza. Moja ya siku sijasahau, huyu mama alikuwa akiongea kwamba alikuwa hana pesa zozote na amepewa friji moja la zamani sana na dada yake ambalo alikuwa linamsaidia katika maisha kwa namna moja au nyingine, na mara hii amerudi akakuta friji halifanyi kazi na hana hata sensi 5 ya kupeleka hilo friji kwa fundi. Akabaki na uchungu na huzuni, na mwisho wa siku yeye sio electrician, hajui kufanya vyovyote vya kutengeneza hiyo friji. Akalala na usiku akaota ndoto ya namna anavyoweza kutoka kule ndani chumbani, akaja kwenye friji akaanza kufanya kile ambacho aliona kwenye ndoto, na friji likawaka liko salama. Akiwa anajiuliza kwamba Mungu anaweza kufanya kazi kwa sura hii. Ndiyo, hicho ndicho tunachokiita operations za the word of wisdom, yani karama ya neno la hekima imekujilia katika ndoto, na inakuja katika ndoto kama vile inavyokuja kwa mtu ambaye uko katika namna ambayo ni halisi ya maisha yanayoendelea. Inakuja ili kupatie wewe majawabu ya yale ambayo unapaswa kuyaishia katika maisha ya siku kwa siku. Point D chini ya namba 4, ili karama hii, ili ndoto hizi zipate kutenda kazi, ndoto hizi zinamaanisha za kiunabii katika maisha ya mtu, ni lazima mtu awe amefunikwa na kile tunachokiita kiwango cha upako ambao unakujilia juu yako, yani the anointing upon you. Kuna upako ndani yako, the anointing within and the anointing upon. Upako ndani yako huwa umekaa, uko dormant, umetulia, haumgusi yoyote, haufanyi chochote. Na upako ndani yako unaweza kuwa unakusaidia wewe kufanya maamuzi ya mambo ya siku kwa siku. Ni kama ambavyo Yusufu kule kuelewa kwamba hapaswi kumwacha Mariamu kuwa mke wake ni suala la upako uliotulia ndani, Roho wa Mungu na mafuta ya Mungu yaliyo ndani yake. Na upako unapokuja juu ya mtu huu umekusudia kufanya mambo yanayogusa mdhihirisho wa yale ya nje. Sasa level hii ya the prophetic dreams huwa ina operate wakati Mtu anakuwa amepokea huo upako juu yake. Hii ndio sababu nimetoka kunena hapa nyuma kwamba kuna namna ambayo ndoto hizi si wote wanaweza kuota ndoto hizi, kwa sababu ni mpaka upako wa Roho wa Mungu uwe umekuja juu yako. Tazama, unapotazama Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani, na sote tunategemea tafsiri ya Septuagint inayohusisha tafsiri nyingine zote za matoleo mengi ya Kiingereza tunatoa kutoka katika Kiyunani. Na ukiangalia neno lililotafsiriwa kama ndoto katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 2, ndoto zile zote tunasoma zinazohusisha ndoto za Yusufu na ndoto za mamajusi kutoka mashariki, neno lililotumiwa pale ni neno ona. Neno ona linamaanisha ndoto katika kiwango kile cha pointi ya kwanza na ya pili ambazo zinamaanisha, sorry, pointi ya pili na ya tatu zinazomaanisha ndoto kwa maana ya ujumbe wa moja kwa moja au ndoto katika maisha yanayoendelea. Na unapokuja kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, kuna neno la nabii Yoel hapa kwamba vijana wenu watatabiri na wazee wenu wataota ndoto. Sasa neno lile ndoto zinalotumika katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 sio neno honor tena, bali neno enuption ambalo linamaanisha kwamba ni ndoto ambayo inamjia mtu baada ya kupata pumziko kwa sababu ya upako au uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa zingatia hapa kwamba watu wote wanaota ndoto, kwani ni wazee tu peke yao ndio wanaota ndoto? La hasha, vijana wanaota ndoto, mpaka watoto wanaota ndoto. Lakini Matendo ya Mitume 17 na ananukuu nabii wa Yoel anasema kwamba vijana wenu watatabiri, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, vijana wenu watatabiri na wazee wenu wataota ndoto. Kwa nini imewakategorize wazee kwamba wataota ndoto? Ni kwa sababu inamaanisha wazee pale sio tu kuwa mzee wa umri, ila inamaanisha ukomavu wa mambo ya rohoni ambayo unao uwezo wa kusustain huo upako wa Roho wa Mungu juu yako, na halafu ukapumzika, ukawa na hiyo rest, ukapumzika katika Mungu, katika Kristo, katika Roho. Unapopata hilo pumziko katika Roho, saa hiyo aina ya ndoto unazoota zinakuwa ziko katika hiyo capacity ya nabii. Na wakati huyu mtu ambaye ana ukomavu huo wa mambo ya kiroho anaposema nimeota ndoto, ndani ya upako umekuja juu yake, iwe pengine umeabudu au umetoka kwenye ibada, uko unasikia umesheheni uwepo wa Mungu. Unapolala katika namna ile ya kuwa na ukomavu wa mambo ya rohoni, tazamia hiyo enuption inatokea katika namna ambayo Mungu anataka kukudhihirishia ndoto za kiunabii. Tazama, mara nyingine huwa inatokea tunaomba kwa ajili ya watu hata katika makusanyiko. Unakutana na huyu mtu yuko na mzigo unaomwelemea na ana imani, pengine neno limemgusa, najua kabisa hii ndio fursa yangu, na unaweka mkono juu ya mtu huyu, na mara nyingine hata ugusi mtu, mkono wa Mungu mwenyewe unakuja juu ya mtu kwa nguvu, na huyu mtu anakuwa anakwenda chini kwa huo upako na anaenda na usingizi mzito unampata hapo. Hikyo ndicho tunachokiita mtu huyu anapokuwa amepumzika katika pumziko la namna ile, ni upako umekuja juu yake. Chochote anachokutana nacho katika ulimwengu wa roho saa hiyo, hicho kiko katika kategori ya ndoto ambazo tunaita za kiunabii kwa sura hiyo. Sasa zingatia kwamba Kuna namna ambayo Daniel alikuwa akioperate katika ndoto za namna hii. Wakati unaposoma katika kitabu cha Daniel sura kama ya 7, siku hizo Daniel alikuwa ana hiyo maturity na ni mtu mzee. Alikuwa mzee wa umri na alikuwa ana ukomavu. Hata unapofika mahala unasoma maombi ya Daniel sura ya 9 na ya 10, aina ya maombi anayoomba Daniel huwa tunayatumia siku za leo, lakini ni mtu aliyeenda kwa kina. Toba ya Daniel katika sura ya 9, namna anavyompa Mungu haki akisema, kwako wewe kuna haki, kwetu sisi kuna haya ya uso. Na alafu Daniel ananena kwamba tumetenda dhambi, wewe tu peke yako tumekutenda dhambi, sisi na baba zetu. Ukweli halisi wa mambo ni kwamba kina Daniel hawakuwa wametenda dhambi hiyo, baba zao ndio waliokuwa wametenda dhambi na wao wamechukuliwa mateka, wameenda huko. Lakini inagharimu ukomavu wa mtu aliye mkomavu wa mambo ya rohoni kuona kwamba hatia ya baba ni hatia inayonihusu, na anaibeba, ana take responsibility. Na kwa sura ile, kwa mzigo wa kina, malaika wa Bwana anapokuja kukutana naye anasema, Daniel, mtu upendwaye sana na Mungu. Kwa nini Daniel ni mtu apendwaye sana na Mungu? Ni kwa sababu ya hiyo spiritual maturity. Ana huo ukomavu wa mambo ya rohoni, anajua jinsi ya kuenenda kwa Mungu. Kuna baadhi ya mambo wale ambao tunaelewa maisha ya Daniel kwa kina yangetosha kumfanya Daniel aishi akinung'unika maisha yake yote, lakini huoni kitu kama kunung'unika kwa Daniel. Mambo gani haya unaweza kusema? Mambo mawili makubwa. Daniel ni mtu wa uzao wa kifalme. Angekuwa yuko Yuda, angekuwa anaishi kama the prince, kama mtu ambaye kama si mfalme lakini basi ni mwana mfalme. Pili, Daniel alikuwa amefanywa kuwa toashi. Huyu ni mtu ambaye hawezi kuwa na mke, hawezi kuwa na watoto maisha yake yote. Haya angetosha kumfanya awe mtu aliyenyongea, akajinyamazia kwenye chumba fulani akingoja bora afe au hata kuondoa uhai wake mwenyewe, kwamba maisha yangu yana maana gani hapa duniani. Daniel alibeba ukomavu wa maisha ya mtu ambaye aliweza kuzigusa mbingu na malaika wa Mungu hawakutulia. Gabriel anaeleza kwamba kulikuwa na vita mbinguni katika anga la pili. Mkuu wa anga la Uajemi anazuia Gabriel asipite na Mikael anakuja kusaidia. Malaika wanapigana vita kwa ajili ya Daniel. Mtu huyu amepewa dhamana za kuona hiyo eschatological destiny ya dunia yote na mataifa yatakayotawala dunia. Inakuja katika ndoto, na hii ndoto ndiyo inawekwa kwenye hiyo category ya the prophetic dreams. Kwa nini? Ni kwa sababu ndoto hii inakuja juu ya mtu ambaye Mungu amempaka mafuta na upako ukaja juu yake, ule wa ndani na ukaja mwingine ulio juu yake. Hapa nataka nifanye hitimisho kwa sura hii. Kwa wale wote wasiojua, kuna namna ambayo wazee ambao ni wazee kwa umri lakini ni wazee walio na mafuta ya Mungu wanaweza wasihitaji kuwa wamewekwa wakfu, yani kuwa wamekuwa consecrated au kuwa ordained. Huyu mzee anaweza asiwe ordained kuwa kuhani, wala sio mchungaji, wala sio askofu, wala sio nabii, wala sio mtume, lakini akiwa mzee katika ukomavu wa mambo ya rohoni na ana umri wa kujua mambo, hupewa mamlaka hiyo ya kuoperate katika capacity ya unabii, na anapewa nguvu ya kubariki au kulaani, na kile anachokibariki au kukilaani ndivyo kinavyokuwa. Soma maandiko utatambua moja ya nyakati Daudi alitiwa mafuta na Samuel peke yake kama kuhani na nabii wa taifa lote. Na Samuel ikafika nyakati akatangulia katika njia ya watu wote. Daudi akatawala Hebron kwa muda wa miaka 7.5.
Kisha walikuja wazee wa Israeli yote, ndio waliomtia mafuta Daudi ili atawale Israeli yote. Walikuwa wazee, haikuwa hekaluni, haikuwa kwenye madhabahu kama ilivyokuwa Samuel ameagizwa aende Bethlehemu akatengeneze madhabahu. Walikuwa wazee wakamtia mafuta Daudi. Hii inamaanisha nini? Hiki tunachokiita the prophetic dreams ambazo inaachilia, inakuja kwa sababu ya upako juu ya mtu. Kinacho trigger hizo ndoto, kinachoachilia hizo ndoto ziweze kutenda kazi, ni hiyo dhamana ya mafuta ambayo Mungu atakuamini kwayo. Ndiyo maana mzee Yakobo katika sura ya 49 kitabu cha Mwanzo anawaita watoto wake wote ili apate kuwabarikia, aweze kuproject, anaratibisha maisha yao kwa siku za usoni. Saa ile hakuwa anabeba mafuta kama nabii, hakuwa anabeba mafuta kama kuhani, hakuwa anabeba mafuta kama mtu mwingine yoyote ambaye pengine unaweza kusema kwamba yuko anointed kwa namna iliyo maalum. Alikuwa kama baba na kama mzee, na akaanza kuwaita mmoja mmoja. Ruben, wewe ni mzaliwa wa kwanza, umewapita wote kwa ukuu, lakini na kuondolea ukuu. Simon na Lawi, ninyi hasira yenu imelaaniwa. Anailaani hasira, hawalaani wao, na anasema na uondoa moyo wangu usiingie kwenye shauri lenu. Biblia anasema kwamba alikuwa amekaa kitandani ameegemea fimbo yake, na anasema kwa fimbo hii nilivuka mto ule mkubwa nikiwa sina kitu, na nikarudi kutoka Padan Aram nikiwa na utele. Kwa fimbo ile ilikuwa inazungumza prophetically kama mojawapo ya nembo zinazozunguka maisha ya familia hii, kwamba hapa yuko Yakobo na fimbo hii ni kama shahidi mwingine. Ndivyo unavyoweza kuona yale yote aliyoyasema Yakobo juu ya wanawe, ndivyo alivyokuwa, halikupungua neno lolote. Uwe makini, unafanya watu wale waliojawa na uwepo wa Mungu wakiwa ni wazee hasa, wanatamka nini juu yako? Wakati wowote wakiwa wana uchungu, wana machozi, wana manung'uniko juu yako. Kuna nyakati ambazo roho zao huwa zinatembelea kwenye maanga mengine tofauti, ambayo kwa anga hilo huwa wanabeba hicho tunachokiita the prophetic capacities of their dreams. Mungu huyu akupe wewe neema na roho ya ufahamu ya jinsi ya kuenenda, na ikiwa Mungu amekuamini akakupa dhamana ya kuambatana kwa ndoto katika kiwango hiki, basi dhamana hiyo itendee vema na maisha yako yakauone wema wake. Juma lijalo tutaendelea kutokea hapa na kusudia kunena maisha ya mtu ambaye ana usingizi uliotatanika, yani freedom from the tangled sleep, mtu ambaye usingizi wako umetatanika, huweza kuwa ni chanzo cha mkanganyiko wa ndoto zako. Kukueleza mtiririko wa hizo dimensions tofauti tofauti za ndoto ni ili kusudi ifike mahala ambapo uwe na mwelekeo. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe fursa yako ya pekee. Omba nami kwa kuweka mikono yako yote miwili kifuani pako, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, unifanye kuwa wako milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Maombi yangu yatakuwa pamoja nawe. Tazamia kupokea majawabu ya Mungu siku kwa siku kwa kadri unavyoendelea katika mizizi ya neema ya wokovu. Jehova uliye Bwana na Mungu, unayo majawabu ya kila swali, na wewe ni suluhisho la kila tatizo.
Acha Roho wa Mungu aliye ndani yake aachilie upako wa ndani yake utakaompa hekima na neno la maarifa na kuongozwa salama. Na upako wa Roho wako uje juu yake, umuingize katika kiwango cha ndoto zile za kiunabii zitakazompa kuyaona yale yaliyomdhihirisho wa yale yaliyokubaliwa na wewe na yale yaliyokataliwa nawe akayakatae. Mpe kuongozwa salama katika wewe, na uzima wa milele usiepuke maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako hadi wakati mwingine juma lijalo. Shalom, shalom.